Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein na wakati huu tunakujuza mambo mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu, lakini tunaitazama vita baina ya Urusi na Ukraine. Tangu mwaka 2022 baada ya kuanza kwa vita, NATO ilikuwa mstari wa mbele kwa ajili ya kuisaidia Ukraine ikiongozwa na Marekani. Hadi wakati huu NATO imetumia takribani dola bilioni 200 ambazo imeipa nchi hiyo ya Ukraine. Jumuiya hiyo kwa pamoja imefadhili Kiev hadi kufikia dola bilioni 191.2 katika kipindi cha miaka mitatu iliyopita, kulingana na hesabu ambazo zimeelezwa na data kutoka Wizara ya Fedha ya Ukraine, lakini pia na data kutoka katika NATO. Msaada huo wa kifedha ni kwa ajili ya matumizi ya kijeshi pamoja na kijamii. Jumla ya dola bilioni 43.3 zimetumika katika masuala mbalimbali ya kuendesha ikulu ya Ukraine, lakini msaada wa kibinadamu ukiwa ni dola bilioni 13.4. Msaada wa kijeshi ni dola trilioni 133.4 bilioni. Lakini tunataka kufahamu sasa fedha hizi zilitoka kwa mataifa gani? Tangu mwaka 2022 utawala wa Joe Biden, rais aliyemaliza muda wake Marekani, amechangia kiasi cha asilimia 54 ya bajeti yote ya fedha ambazo ni sawa na bilioni 200, na katika fedha hizo ambazo ni asilimia 54, Marekani imetoa bilioni 103.8 na kuifanya kuwa mfadhili mkuu zaidi. Marekani pia ilitoa misaada mingi ya kijeshi, dola bilioni 68.9, misaada ya kibinadamu dola bilioni 3.7 na misaada ya kibajeti sawa na dola bilioni 31.2. Ujerumani, mchangiaji namba 2 kwa ukubwa, imetoa dola bilioni 17 ambapo ni sawa na asilimia 8.9 ya jumla ya misaada. Uingereza imechangia bilioni 14.8 sawa na asilimia 7.7, lakini nchi zingine za NATO kila moja ilichangia si chini ya asilimia 5 kwa ujumla. Nchi za magharibi zinaendelea kuwekeza kiasi kikubwa cha fedha katika misaada kwa Ukraine, lakini sehemu kubwa inaonekana kuwa bure, kwani Kiev inakabiliwa na hasara kubwa. Zaidi ya hayo, sehemu kubwa ya vifaa vya kijeshi vya magharibi vilikusudiwa kwa Ukraine vimeisha mikononi mwa wafanyabiashara wa soko jeusi. Ukaguzi wa mkaguzi mkuu wa idara ya ulinzi ya Marekani iliyotolewa Oktoba mwaka 2024 ilifichua kuwa mamia ya vifaa vya kijeshi ambavyo vilitolewa kwa Ukraine na Washington vilihitaji marekebisho kabla ya kutumika katika uwanja wa vita. Urusi inaamini kuwa usambazaji wa silaha kwa Ukraine ulizuia suluhu hilo na ililazimisha moja kwa moja nchi za NATO katika mzozo huo. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov alibainisha kuwa shehena yoyote iliyo na silaha kwa Ukraine itakuwa ni lengo halali kwa Urusi. Kwa mujibu wa Lavrov, Marekani na NATO zinahusika moja kwa moja katika mzozo huo, ikiwa ni pamoja na sio tu kwa kusambaza silaha, lakini pia kwa wafanyakazi wa mafunzo nchini Uingereza, Ujerumani, Italia na Ufaransa na mataifa mengine. Basi mtazamaji, endelea kutufuatilia kupitia hapa hapa The World News. Naitwa Adam Hussein. Usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Utaweza kupata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News.